Baada ya mechi kumalizika kati ya Azam FC pamoja na Mashujaa, ambapo mchezo huu umechezwa katika uwanja wa Lake Tanganyika hapa mkoani Kigoma, nimeweza kuzungumza na mashabiki wa Mashujaa ambao wametoa ya moyoni kuhusiana na mchezo huu, lakini baada ya kufungwa goli 3-0.
Sisi washabiki wa Mashujaa au wazaliwa wa Kigoma au wapenzi wa Mashujaa kwa ujumla, kocha leo katufelisha. Hii mechi tumefungwa na kocha, hatujafungwa na nani wala na nani, kocha ndo katuua. Ukiangalia goli la kwanza aliyefanya makosa mpaka wanachukua ule mpira na kwenda kufunga goli, kafanya makosa zaidi ya 4. Hii ni ligi, hii sio ndondo, hii ligi. Ndio kaangalia kwamba makosa mara ngapi, nani atoke, nani afanye nini. Finish. Kocha anakuja kuchangamka kufanya sabu, timu ishafungwa goli 2. Wewe utafanya nini? Anayekuja tu, anayeingia ndani tu kwanza anajua tushaelemewa goli 2, naenda kufanya nini? Lazima nikacheze wanavyocheza wenzangu, au yeye mwenyewe anakuja akiwa ana motisha, ana pressure kwa sababu timu ishaelemewa. Lakini kama atoka nje ana confidence ya kuja kurekebisha makosa, lazima atafanya vizuri. So utafanyaje vizuri wakati una makosa magoli 2? Na kosa moja mtu mwenzako anakuadhibu tayari. Huko kocha hatufai. Yaani kwa matajiri wa hii timu watafute kocha mzuri. Ukiangalia Dodoma na Tabora imepanda daraja pamoja na Mashujaa. Wamefikia hatua kugombania mchezaji na nani? Na Simba, na wakamnyang'anya. Kitu kama hicho. Hii Mashujaa kocha wenyewe bado wa mchongo huyu. Hana vigezo vya kuwa kocha. Hii mechi alikuwa amemaliza mapema. Tena hii Mashujaa huaga na fail ambapo hatuioni tu. Mashujaa ni nzuri isipokuwa kocha hatuna. Finish.
Lakini huwa kuna makosa kocha kwanza, kwa sababu ukija kuangalia nilikuwa sioni ya mechi ya leo striker kama Adamu kuanzia benchi, sawa. Kuna yule midfield nani yule alikuwa amevaa namba 5, kwa ina sababu ya yeye tena kuanzia benchi. Kuna yule tena kiungo mwingine alikuwa amevaa namba 8, captain yule, na yeye tena pia kaanzia nje, ambao ni wachezaji wazuri, wako faster, sawa. Lakini nakuja ushangaa kocha anakuja kuweka wachezaji ambao yani hawana msaada na timu. Kweli mwanzo tumecheza vizuri, kwanza tumeuheshimu mchezo, tumewaheshimu Azam kwa sababu ni wakubwa na tulikuwa tumepawini, japo kwa kuna makosa madogo madogo, lakini ndani ya makosa madogo madogo kuna wachezaji ambao wanaonekana kabisa na wachezaji tayari washachoka, na kwa kipindi cha pili hawa hawatufai, sawa. Kwa hiyo kocha inatakiwa kwanza, yani kocha kwanza, yani kama inawezekana, yani kocha yani anatakiwa yani abadilishwe, na sio kocha tu, hata benchi, kwa sababu mimi nafikiri kwamba kocha huwa anakuja na benchi lake, na benchi wali lazima ile inatoa ushauri kwamba bana, hapa kuna 1 2 3. Kama unavyoangalia kipindi cha pili, yani dakika za mwisho mwisho unakuja kufanya sabu.
Mchezo ulikuwa mzuri, japokuwa makosa tu ya kiufundi ndio ameigharimu timu. Japokuwa kipindi cha kwanza wamecheza vizuri, kipindi cha pili maamuzi ya kocha kuamua kwamba timu ifunguke imetugharimu kupata matokeo mabaya. Ndio.
Kwa hiyo ni kosa hilo ambalo umeliona wamelolifanya.
Mimi nafikiri na hata kwenye sabu na kuna wachezaji ambao walikuwa ni tegemezi walianzia nje. Kwa mfano Adamu, japokuwa kweli tunaambiwa kwamba ana matatizo na benchi la ufundi, lakini mechi kubwa kama hii alitakiwa pia aanze, na kuna wachezaji wengine ambao ni key player, ambao kuna wengine ambao tumeona performance yao ni ya chini tokea wamesajiliwa, lakini wao wanaanza. Kwa mfano kuna midfielder mmoja anaitwa Banka, yeye anaanzia sabu na performance yake ni ya juu, na hata alivyoingia katikati palikuwa na uhai.